Bishops present, the clergy, the governor and his deputy, the prime cabinet secretary, waheshimiwa wote na wananchi waheshimiwa, hamjambo. God is good and all the time. Watu wote mirembe. Yangu ni moja tu, kumshukuru Bishop Sulumeti kwa ile kazi amefanyia Wakenya miaka yake yote na kuthibitisha ya kwamba alituendesha vyema akiwa chairman wa drafting committee ya katiba ya Kenya. Na mnakumbuka tulikuwa na utofauti wa vyama vingi, wa KANU na vyama vya upinzani, lakini akatuunganisha na tukatomboa kufanya sheria ambayo ilikuwa ni mwanzo msingi wa katiba mpya. Kwa hivyo, he is not just a man of faith, he is also a leader who can put people together. Thank you, Bishop Sulumeti. Today we are enjoying democratic space courtesy of that constitution. With your permission, just one more word. The way to honor him is to safeguard the gains in that constitution. We must have unity in diversity, not unity in a single party. And therefore, Governor Barasa, yes, cooperate, because you need the national government. The national government also needs you to reach the people of Kakamega. Kwa hivyo tufanye kazi pamoja tukiheshimiana na kila mtu akisimama mahali pake. Asanteni na Mungu awabariki sana. Thank you.